Naitwa Theodora Serafin, mimi ni kashia Healthy Eating Academy. Kazi yangu kubwa ni kuhakikisha wateja wote wanaofika ofisini kwetu pamoja na wale ambao wako maofisini au wako mbali na maeneo ya nyumbani, mbali na ofisini kwetu, wanaweza kupata bidhaa zetu zote kwa haraka na kwa usahihi. Pia wanaofika ofisini kwetu, kazi yangu ni kuwafahamisha kuhusu bidhaa zetu pamoja na namna zinavyotumika kama hawafahamu. Dukani kwetu ukifika kuna bidhaa mbalimbali ikiwemo hizi hapa ambazo unaziona kwenye shelf. Tuna unga huu hapa, unga wa almond flour. Almond flour kazi yake kubwa ni kutengeneza mikate, imeandikwa hapa matumizi: kutengeneza mkate, keki, kuchanganya kwenye maji, yani kinywaji cha moto cha baridi, uji. Hii ni gramu 500. Lakini pia kuna ujazo mwingine huu hapa ambao ni gramu 250 kwa matumizi hayo hayo ambayo yameandikwa hapa kama vile keki, chapati, mikate. Pia tuna kitabu hichi hapa, kitabu chetu cha sayansi ya mapishi ambacho kinatoa mwongozo wa namna ya kula na suluhisho pamoja na maelezo mbalimbali kuhusu magonjwa mbalimbali kama vile kisukari, kitambi cha wanga, pressure, vichocheo vya kike na vya kiume. Pia tuna kitabu kingine hichi hapa cha sayansi cha nuru ya kisukari ambacho kitampa mtu kujua namna kisukari kinavyopatikana na namna ya kujitibia na kanuni za mapishi. Hii ni shelf ya mafuta. Tuna mafuta ya aina mbili. Mafuta ya aina ya kwanza ni extra virgin olive oil. Mafuta haya ni mazuri katika sayansi ya mapishi, tunashauri mtu kutumia. Lakini pia tuna mafuta mengine organic coconut oil, raw and extra virgin. Mafuta haya yote ni mazuri kwa ajili ya kutumia ukiwa unatekeleza sayansi ya mapishi. Hii ni shelf nyingine ya unga mbalimbali. Hapa tuna unga wa korosho. Unga huu ni kwa ajili ya kutengeneza uji, mikate, chapati, keki, donati na pia kuchanganya katika kinywaji cha moto au cha baridi. Tuna ujazo mbili. Ujazo wa kwanza ni huu gramu 500, yani nusu kilo, na pia tuna ujazo mwingine wa 200 gramu 250 ambayo ni sawasawa na robo kilo. Pia tuna unga mwingine wa mbegu za maboga. Mbegu za maboga ni mzuri zaidi katika kutengeneza chapati, keki, mikate, uji. Unaweza kuchanganya na unga kama korosho kwa ajili ya kupata mkate mzuri kwa ajili ya kitafunwa chako. Huu uko kwenye ujazo wa gramu 500 tu. Hii ni shelfu ya viungo vya chai mbalimbali ambavyo vinatumika katika kutengeneza vinywaji ambavyo vinaruhusiwa katika programu ya sayansi ya mapishi. Kuna viungo mbalimbali hapa, nitakuelezea kila kimoja kazi yake. Tuna kiungo cha kwanza, cardamom. Cardamom hii kwa Kiswahili ni iliki. Kazi ya iliki ni kuchanganya katika viungo vya chai. Pia unaweza ukachanganya katika kutengeneza vitafunwa mbalimbali. Tuna kiungo kingine kinaitwa stevia, organic green leaf. Hii kazi yake ni kuongeza utamu katika vinywaji na pia ina kazi nyingine ambayo inaweza kufanya kama vile ukichanganya na viungo vingine vya chai kama vile hiliki, unaweza kupata mchanganyiko ambao utakupa kinywaji kinachoweza kutoa sumu mbalimbali mwilini. Pia tuna tea masala, Dr. Boaz Kitchen Tea Masala. Hichi ni kiungo cha chai kwa ajili ya kuchanganya na chai. Unaweza kuchanganya pamoja na organic green leaf ambayo nimetoka kuelezea kwa ajili ya kupata chai nzuri. Pia tunayo karafuu cloves powder. Hii ni kwa ajili ya kuchanganya kwenye vinywaji mbalimbali ambavyo vinaruhusiwa katika programu yetu ya sayansi ya mapishi ili kuleta harufu nzuri pia na ladha nzuri katika vinywaji hivyo. Pia tunacho kinywaji kingine ambacho hichi ni mchanganyiko wa viungo mbalimbali kama vile hiliki, tangawizi na mchaichai pamoja na stevia. Kiungo hichi Ni mseto ambacho tayari hakina haja ya wewe kuchanganya na kiungo kingine chochote. Kiungo hichi kinafaa kutumika katika lita moja, ujazo wa lita moja katika maji ya kawaida, lakini katika maziwa unaweza kutumia zaidi ya lita moja, lita moja na nusu au mpaka lita 2. Lakini pia tunacho hii boksi nzuri ambayo humu katika hii boksi unaweza kupata pakti hizi 10 zikiwa na ujazo wa gramu 10 10, ambayo huku zitakuwa 10, kwa hiyo zitakuwa na gramu 100.
Nadhani umejifunza mambo mengi sana juu ya huduma zetu tunazozitoa hapa Healthy Eating Academy. Nazidi tena kukusisitiza kwamba tuna uwezo wa kukuhudumia na tuna uwezo kabisa wa kukurudishia matumaini ambayo umepotezewa na maradhi ambayo yamekuwa yakikusumbua kwa miaka yote hayo. Naitwa Dr. Boaz Mkumbo, mimi ndo mkufunzi wako wa sayansi ya mapishi. Hapa Healthy Eating Academy tuna vitengo viwili kama walivyotangulia wenzangu kusema. Tuna kitengo cha elimu ambacho tunatoa elimu hasa juu ya magonjwa ya lishe, namna gani tunaweza tukayatatua magonjwa haya ya lishe kwa kutumia chakula unachopika jikoni. Ndio maana halisi ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo sayansi ya mapishi ni nyenzo ambayo inajumuisha vitu mbalimbali. Inajumuisha sayansi ya maradhi, inajumuisha sayansi ya vyakula, inajumuisha sayansi ya jinsi ya kukipika kile chakula, namna kukula kile chakula ulichokipika. Umeona, unaweza ukanunua samaki mzuri lakini ukaja ukakosea kupika. Lakini katika sayansi ya mapishi tunafundishana hayo yote. Lakini pia watu wengi sana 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 wamehamasika kutokana na shuhuda nyingi sana ambazo tunazipokea kwenye mitandao ya kijamii, Facebook, Instagram, YouTube. Tunapokea shuhuda nyingi sana. Kwa hiyo watu wengi sana wamehamasika na huduma yetu ya sayansi ya mapishi. Kwa hiyo tumejaribu kuwatengenezea pia njia nafuu au njia nzuri ya kuweza wao kufikia haraka malengo yao. Tuna kitengo kingine cha uzalishaji wa bidhaa. Tunakuzalishia bidhaa nzuri ambazo zinakidhi mahitaji. Umeona dada ametuonyesha bidhaa za unga, mbegu za maboga, unga wa nazi, unga wa korosho, unga wa almonds, pia amekuonyesha viungo mbalimbali, mafuta ya kupikia. Kwa hiyo katika ofisi yetu, kama unahitaji kuanza kula kiafya au kama unahitaji kujinusuru na maradhi, ofisi yetu ni chaguo namba moja kama uko Dar es Salaam na hata kama uko mikoani. Kwa watu wa mikoani tunaweza tukawahudumia. Hakikisha tu unachukua namba zinazopita hapo chini ili tuweze kukuhudumia. Tunaweza tukakuhudumia popote pale ulipo, kwa sababu pia tuna mawakala wetu mikoani zaidi ya mikoa 15 mawakala wetu wanapatikana. Lakini kwa wote ambao nina wafuasi wengi sana ambao mnaishi ng'ambo ya nchi ya Tanzania, mnaishi labda East Africa, wengine mnaishi Ulaya huko, jamani, huduma yangu inafika huko. Tunaweza kukutumia vitabu na wateja wangu wengi sana Marekani, na wateja wangu wengi India, wateja wetu Oman, Dubai, South Africa, huduma zetu wanazipata. Kwa hiyo usihofu kabisa na usiogope kututafuta ukiwa unahofia kwamba hatuwezi kukufikishia huduma. Sasa hivi dunia iko kiganjani. Kwa hiyo hakikisha unachukua namba zinazopita hapo chini ili tuweze kukuhudumia. Lakini pia usisahau kubonyeza subscribe. Bonyeza hapa subscribe na hakikisha unasikiliza, unatizama video hizi zote ambazo ziko upande huu, zitakujaza uelewa ili uweze kujinusuru na maradhi yako. Na imani kabisa utachukua hatua kuanzia sasa. Karibu sana Healthy Eating Academy. Ofisi yetu iko mkabala na hospitali ya Mwananyamala. Tuko jirani sana na CCM. Tuko jirani sana na CCM au ofisi ya mtaa Minazini.